Aliyeamini atapata uzima lazima.
Beautiful, beautiful, beautiful. Lazima uzaliwe, no, ufanyiwe nini? Uzaliwe tena kwa roho, bali si kwa maji. Najua Kiswahili siku hizi, guys. I informed you guys that we have a live audience and there is a special request from one of our viewers. The person is requesting you muimbe Kisima cha Yakobo. Kumbe mlikuwa mnataka pia na msemi. Okay.
Pale kisima cha Yakobo, Yesu mwana wa Daudi amechoka, akaketi vivi hivi kisimani apate maji. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, Bwana akamwambia, nipe maji ninywe, sababu naona kiu. Pale kisima cha Yakobo, Yesu mwana wa Daudi amechoka, akaketi vivi hivi kisimani apate maji. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, Bwana akamwambia, nipe maji ninywe, sababu naona kiu. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya hakika yeye hataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, hutaona kiu tena. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya hakika yeye hataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, hutaona kiu tena. Bwana, naomba nipe maji, maji haya nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka maji yasiyo njema. Yeyote atakaye kunywa maji yatakuwa ndani yake chemichemi ya bubujika maji. Sitaki kuona kiu. Bwana, naomba nipe maji, maji haya nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka maji yasiyo njema. Yeyote atakaye kunywa maji yatakuwa ndani yake chemichemi ya bubujika maji. Sitaki kuona kiu. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, angalikupa maji ya uzima. Kila Tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, utaona kiu tena. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, naye angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya, hakika yeye ataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, utaona kiu tena. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, naye angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya, hakika yeye ataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, utaona kiu tena.
Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, naye angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya, hakika yeye ataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, utaona kiu tena.
Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji? Ungalimwomba yeye maji, naye angalikupa maji ya uzima. Kila anywaye maji haya, hakika yeye ataona kiu tena. Maji yatoka kwangu yatakuwa ndani yako, utaona kiu tena.
Amen. Hey, okay, now I understand mbona watu wameitisha kisima cha Yakobo. Now I get it. So Eugene, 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 you hauna mic, Eugene. Take a mic, Eugene. Alafu unaweza nikaribia, I don't bite. Eugene, praise the Lord.
Amen.
How are you feeling tonight?
Fantabulous.
Fantabulous. Eugene, unatoka Nyanza?
Yes, I'm Mama from Homa Bay County.
Okay, amazing. So now take us through the inspiration behind the two songs that you have performed tonight.
Yes, the first song was called Nicodemo. We all know about the story how Nicodemus went to Christ in the night, really yearning, because he was just hearing this word about baptism.
Yeah.
He heard Christ teaching about baptism, and so in the midnight, this thing disturbed Nicodemus, and so he's deciding that let me go and inquire from him. And so Christ is telling him that the kind of birth that I was